Watu wakishikana pamoja na wanataka kujenga nyumba ama boma, kile kinawaleta pamoja kama si upendo, hiyo kitu lazima sasa italeta shida. So the reason today you see things are not working is because watu wameweka pesa mbele sana. Sasa unaona mtu anaweza ua mwingine kwa sababu ya pesa, ndio aachwe na pesa. Wengine sio upendo tu uliwaleta pamoja, ni kile ambacho pengine aliona na akakipenda. Lakini kile ningeomba watu ni kwamba kama umesikia umechoshwa na mtu ama umechoka, si umwache tu kwa amani, badala ya mambo mingi ya kuuana na mambo kama hayo. So, but we are praying for them. Wengine ni kunyamaza, hawataki, they don't want to talk. They bottle up the issues and at the end of the day unasikia kuna mambo mengine inatokea mbaya. So share your issues. Kuna shida mahali. Kwa sababu hata hii huduma tunafanya kunalingana. Why are you doing this kingdom assignment? Kwa nini? If it's money, then you'll be driven by money. If it is fame, utatafuta tu jina. Wewe tu unataka tu kujijenga ufalme wako. But as for me, I want to build the kingdom of God. But let's also continue praying for the pastors. They are also human beings. They also, unajua nyinyi mkiwa na shida mnakuja kwetu. Lakini nyinyi mjiulizagi, mchungaji akiwa na shida anaenda kwa nani? So it's also important we also pray for them that ule ambaye amedeviate from the call, Mungu tu amsaidie tu. Mungu tu amsaidie. But I also want to challenge my fellow ministers, let's do the real thing. Occupy till he comes. That's the business ya ufalme.
Tuliamua kuja hapa Believers Destiny Gospel Church baada ya kutafuta interventions zote kwa ofisi zile ambazo tungefikiria na uongozi ambao ulikuwa, lakini ikawa kauli lao halikuwa kauli ambalo liliridhisha, na hasa kwangu kama mchungaji. Na kwa hivyo, kwa sababu pia niko na maoni yangu na niko na mwito wangu, na nikaona ya kwamba ni vyema kwa sababu ya kundi ambalo Mungu ameniaminia niweze kuwakusanya na kuona hatima zao zikitimia. Mizozo inaweza kuwa tofauti kulingana na kanisa ama uongozi tofauti. Wale ambao tumepatiwa majukumu ya kuongoza kanisa na hata kuwaongoza watu wengine kama wale ambao tumepewa chini yetu, tunasema ya kwamba kunyenyekeana mmoja na mwingine, kuheshimiana mmoja na mwingine na kusikiza maoni ya hata yule mtu wa chini ni ya msingi sana. Ni kweli kuna makanisa kama hayo ambayo inapotosha watu, na kuna watu wengine ambao wameingia kwa makanisa kwa sababu ya faida zao. Wengine wanatumikia tumbo zao, na tumbo zao ndiyo miungu yao, ndivyo Biblia inavyosema. So sisi ambao tunahubiri ukweli tutaushikiria, maana tunajua kwamba kuna muda na wakati watu watakuja wakitafuta huo ukweli baada ya kupotoshwa na pengine kudanganywa. Pia niseme ya kwamba wale ambao tunaongoza, kundi ambalo tunaongoza, ni vizuri wawe na kiu na wawe na ufahamu wa neno la Bwana ili wasije wakapotoshwa, maana hiyo pia ni sababu ambayo inafanya watu kupotoshwa na wale ambao wanajitafutia faida zao. Sisi tunaamini katika hatima ya watu wetu katika maisha haya na katika maisha ya kiroho. Kwa hivyo hapa ni mahali ambapo hatima zitakuwa nurtured, destinies zitaweza kuelekezwa vizuri. Sisi hatuna kinyongo, sisi hatuna mtu ambaye tumebeba, kwa sababu maandiko inatuambia kwamba tusamehe hata wale ambao wanatukosea. Kwa hivyo letu ni kusema ya kwamba hatuna kinyongo, hatuna jambo kuwahusu, na wakati Mungu atatujalia kutangamana na wao, tutatangamana na tutafanya kile ambacho Mungu atataka tufanye wakati kama ule.
Tuliona mambo mingi tukiwa ile ng'ambo ingine, sasa tukaona afadhali tuhame na pasta wetu. Na wakati wa leo pasta wetu atabarikiwa, hata sisi mahali atabarikiwa, hata sisi tutabarikiwa. Hata mimi ukiniangalia hivyo unaona mimi niko na mafuta. Mafuta unaona kama hivi, na I am a single. Kwa hivyo Mungu ananitenda mema kwa sababu mimi sina bwana. Hata mimi mahali nilitoka, nilitoka bila kitu, bila anything. Lakini hata sisi mahali tulitoka, tulitoka hakuna kitu tulikuwa tulibeba. Tuliwacha zote upande ule mwingine, tukakuja bila. Na sasa mahali tulikuja tukaanza square one. Mungu ametubariki, unaona kanisa tumejenga kubwa, alafu tumejazwa kiroho. Hata wewe ukiniona hivyo unaona mimi nimejazwa kiroho katika jina la Yesu. Kule kulikuwa sijui hakukuwa na kiroho kizuri.
Hata kuruka tulikuwa tunaiba hivyo sijui ni nini, lakini mahali tulikuja, wacha nikwambie tumebarikiwa. Kusifu. Pesa ni kwa wiki. Sio hata wewe unaona tuko tunakaa kama doa. Tunasimama kidete na pasta wetu. Na saa hii sio pastor, ni reverend. Kwa hivyo sasa tunashukuru Mungu kwa mahali tumetoka, mahali tumeenda, na tunaenda mbele katika jina la Yesu.
Nilikuwa natafuta kanisa mzuri, lakini nilitafuta nikaona hapa ndio kanisa mzuri. Pastor wetu ni mzuri sana, anatuhubiria mzuri sana.
Wakati tulitoka huko, tuliona shida kidogo ikija kwa viongozi, tukaona sisi kama washirika hatutatoshereka, ili tukubalie. Hatujui vita ile ya ndani ndani wanapigana, lakini sisi tunashikilia mtumishi wetu kwa maana yeye anatuongoza vizuri na hatuoni mambo mabaya kwake, makosa yake hatuoni, tukaona ambaye tutoke, na ndiposa tuko mahali hapa. Sasa tukiwa hapa Believers Destiny Gospel Church, tunajihisi vizuri ya kwamba tunaabudu Mungu na ukweli na roho.